Tell you the truth, I'm not lying. Nilikataa kuenda nyumbani. Wakasema ukatae ukubali, tunapeleka feri nyumbani na tunajenga barabara nyumbani. Na wakapeleka feri na wakapeleka tingatinga na wakajenga barabara ya kuenda sehemu ngapi? Sehemu moja ni nini? Sehemu moja ni kanisani, sehemu nyingine ni kwetu. Na wakaongea na area OCPD na OCS, waambia peleka mapolisi kwa kina Pastor Ezekiel walinde hiyo boma mpaka aje. Nikasema mapolisi walionibeba wanalinda babangu. Siku hiyo babangu alipewa na Land Rover ya GK. Aliyetoa amri simjui, sijawahi muona. Na akasema babake Pastor Ezekiel aende na gari, gari si yangu, si ya babangu, na mbele kuwe na police escort. Sema hiyo kitu vile nimesema, escort. Hiyo ni ya Kiluhya, escort. Babangu akanipigia akiwa bedroom akaniambia, mwanangu, kuna mapolisi hapa. Nikasema unashikwa tena? Ninalindwa safari hii, sishikwi. Amen. Historia yako inaandikwa upya. The dead is back. The dead is back. The dead is The dead is. Mpe Yesu makofi. Yesu ni mzuri. Muulize mwenzako umekufa na umezikwa futi ngapi wewe? Muulize umezikwa futi ngapi? Mwambie unaamuka leo na usipoamuka nitakunyanyua. Beba imani hata yako. Nitakuongezea na imani. Haleluya! Tikisa mtu, umezikwa futi ngapi? Wameweka ni juu ya jeneza na juu ya kaburi. Wengine maisha yao yamezikwa mpaka imeandikwa RIP, rest in peace. Wengine watarudi waangalie kile walichoandika kama waliandika. Wengine nikiwa naona tu vichwa vyenu, wengine waliandika sunrise and sunset. Ana set down your sun before the Lord says it is yours. Ajue kuanzia leo ni saa 5 mchana kwako. The dead is back. That day and that day. Nani ameandika? Kuna watu pesa zao zitaliwa bure. Walionunua jeneza lako unawajua? Ni wale waliolipa ili utangazwe. Wale wanalipa ili utangazwe vibaya. Hiyo pesa italiwa bure. Mama, kijana wangu hapa amekaa somewhere here. Mama ako hai. Hauko jela. Kijana wako yuko jela. Hauko jela. Kijana yuko jela. The dead is back. The dead is back. Kuna vitu vingine Yesu anafanya, anaruhusu usingiziwe vitu ambavyo sio vya kweli ujulikane. Maana hawatangazi mema, wamezoea kutangaza mabaya ya watu. Na Yesu hawadanganye, watangaze mabaya ndio ujulikane. The dead is back. Mtu ambaye akisikia Mabaya kwako anaamuka nayo bila kuoga, anaenda bila kuoga, haoshi uso asubuhi meno, anaandika breaking news, wata break mpaka ivunjike kwao. Hakuna tena breaking news. Hey, wali break news na jina langu kweli. Sijui kama washa break news na jina langu. Unaamuka na hausikii breaking news. Alikuwa anaringa ameachwa. Wengine wanasema tulimuonya. Sijui waliokuonya watajificha wapi. Maana naona Yesu akiharakisha miguu yake. Naenda kwa kina Lazaro kufanya nini? Lazarus, come out! Lazarus, come out! Lazarus, come out! The dead is back. Amen. Watu wataona haya mpaka watakubali jina lako litajwe tena, maana hilo jina linawatorment, linawatesa. Maandiko yanasema na Lazaro alipofufuka wakasema tufanye nini? Huyu mtu mambo yake inaenea, hatuwezi da watu, amefufua watu. Ufunguliwe mpaka watu waliokusema vibaya waseme hatuwezi danganya. Hii kitu ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ameolewa, ni kweli, ni kweli, amejenga, ni kweli. Haleluya! Wanangu mnaofanya biashara, tafutwa na maneno na maneno, watume hata KRA, TRA, URA, watafanya upelelezi, watagundua biashara yako is genuine na utapewa cheti cha clear of health and life. The dead is back. Mtu anakuchongea mpaka anakupeleka wapi na wapi na wapi. Hamujaonewa wivu kwa sababu walijua umekufa na umefufuka. Sijui kama umenielewa. Wengine mnaenda kufunguliwa mpaka muonewe wivu ya bure. Kuna watu waliwasaidia na vitu, watakuja dai tena haraka, sababu wakati uliishiwa walijua amekushinda akakusaidia. Hawakutaka uinuke, na ukiinuka ataitisha vitu vyake, achukue yote. Lazarus is back. Sijui kama mtu amenielewa. Mtu amenielewa? Wakati waliokusaidia wamekusanyika wote, wanakutangaza kwa sababu hawakujua kama unaweza kuamuka. Wakati ulikufa walikuja kwenye kaburi, wamepewa karatasi, walikuwa watu wa kutoa testimony about your good deeds. Mtu ananielewa vizuri? Na wakapewa jina John Mwangi and Elias Katana, watashuhudia uzuri wa Bwana Bernard Wafula. Wapendwa, Majonzi makubwa ninapoona aliyelala hapa, nashindwa hata na kusema. Tuliishi naye vibaya vizuri, hakuwa na ubaya na mtu. Huyu mtu nimemkopesha akanikopesha, hata hapo amelala, sina tatizo na yeye, maana tudaiani. Ni muungwana vile alivyolala hapo, ni muungwana. Huyu aliyelala hapo ni muungwana. Alikuwa na milioni zangu 2, lakini kwa sababu ni ndugu yangu, ni muungwana, hata hiyo milioni ni makaratasi. Natamani nione ndugu yangu, kumbe ni mnafiki. Utaamuka na ataenda kotini, anataka milioni zake. The dead is back. The dead is. Usijali, aliyekutoa kaburini atalipa. Kama amelipa uhai wako, atalipa madeni yako. Kumbe machozi yalikuwa ni ya unafiki. Mtu amenielewa? Lakini hayo machozi unayoona kwa huyo, amekuja matanga, na matanga hakukosekani upishi. Lakini ajue kuna ripoti mpya. Nimemuona Yesu tangu asubuhi na tayari ameingia kanisani kufufua chochote kilichokufa. The dead is back. Waliochangia kwamba ubaki vile ulivyokufa kimaisha ni wale wale waliokuwa karibu na wewe, ni Martha na Mariamu. Wamesema umekufa kabisa, too dead to be raised back to life. Umekufa fafefifo. Nani amesema? Martha na Mariamu. Akasema ondoeni jiwe nimuone. Akasema Bwana usiondoe, harufu yake ni nani gani mbaya. Hata wa karibu na wewe sana wanasema unanuka vibaya. Hapo ndio utajua rafiki wa kweli ni Yesu peke yake.
Of this incident, excuse me, that
Kuna watu Yesu kwako yeye binafsi hatumani na hatatuma mtu kuinuliwa kwako. Utainuka bila msaada wa mtu, atasababisha watu wote waende wote, ndiye aje mwenyewe. Esta, hata ukinyamaza, msaada wa Wayahudi itatoka kwingine. Bwana atawaokoa Wayahudi tu. Hajawahi shindwa, hajawahi shindwa. The dead man is alive.
Regardless of what happens, when you are angry, your soul should not be to break yourself. You broke station form those who
Naomba wazazi wako wabakie hai. Jiwe la kaburi lako litakapobingirishwa, wabakie hai, sababu wengine mmefufuka, watu wengine wamekataa kutoa sanda, watatoa kwa lazima. Chochote walitumia kukufunika na kuandika RIP, watavua hayo mavazi ya matanga. Hata kama wanasema unanuka, hata kama ulikuwa umekufa, itabidi hayo mavazi yararuliwe mara moja kwa jina la Yesu Kristo. Ni lazima uanze safari na uishi, na hautakufa ujanani tena. Utalala kwa heshima ukiwa mzee. Hakuna mahali imeandikwa na siku ya Lazaro kufa, maana Lazaro alipumzika. Matatizo ya kwenu yanaisha. Mariamu, Martha, Lazaro yataisha leo. Family deliverance is today. Utakombolewa na dada zako na wazazi wako na ndugu zako na watoto wenu wote. Historia mbaya ya matanga na talaka inaisha leo. The dead is back. Wengine wanakula chapati kwa ndoa yako leo Sunday. Ni chapati ya mwisho. Sikufichi, kula sana, ni ya mwisho. Unahama na hao watoto wako wote.
Our state security
Wengine wamejenga kwa nyumba yako, kwa shamba lako, wanalala vizuri leo peke yake.
to the executive
Saa 6 Mungu wa Musa atatumana, pigo litaingia, wazaliwa wa kwanza watapigwa mpaka muhame kwa shamba. The dead man is alive. He is back. Wengine waliopigwa na wazimu ghafla leo, mwanaume ataamuka atapata mwanamke uchi na anatafuna nguo, akimuita bi. Mwanaume mume wako aliyeenda na mpango wa kando atatoka na bukta peke yake mbio mpaka nyumbani. The dead is back. Wazimu inaenda kuangukia mpango wa kando jeuri. Aliye kwa shamba lao ataota ndoto mbaya, ataamuka akiwa anaumwa na viungo vyake vyote, na ataota mtu mwingine atakuota wewe, na kama unaogopa aniote mimi. Mwingine akaniambia ninaenda kukutangaza kwa Citizen. Si mara ya kwanza kutangazwa na televisheni kwa mambo ya uongo. Hata Lazaro kufufuka wakuamini, walipanga kuwa
just visited the executive mansion
kama ni station anayetangaza vibaya, tangazeni.
It's a clear
Mlitangaza niko na mochari ambao haiko, hata mkiona hizo zingine mnaweza kutangaza.
Unfortunately, fire
But the dead is back.
have an appreciated
Mtu wa Mungu, unaamuka hata kama wataketi na silaha zao, watalala na hawatajua ukiamuka.
was burned down,
Wale ambao wamelipwa wakuroge wataambiwa usiku, usiwahi ni Israeli, hata kama uko na madhabahu 7 kama ya Balak na Balak.
very nice
Watu wamebarikiwa. Leo unawekewa alama ya baraka. You will be able to curse you again.
This activities, the president called this is arbitrary. We all should condemn
Historia yako ibadilishwe leo. Mimi nitapiga makofi huku.